Kuna siku moja kijijini kwao Kitomoto, baba mzee Nyondo alinunuliwa simu ya kisasa na mwanaye aliyekuwa anaishi mjini. Ilikuwa ni smartphone, ile ya kuguswa, yenye kamera mbele na nyuma, na yenye uwezo wa kuingia WhatsApp, Facebook na hata TikTok. Baba hakuwa anajua hata jinsi ya kuwasha, lakini kwa kuwa ilikuwa zawadi kutoka kwa mwanaye, akaapa lazima aitumie. Siku ya kwanza alienda kwa fundi simu, kijana mmoja anayeitwa Dogo Rasta. Dogo Rasta akamwonyesha jinsi ya kuwasha na kuzima na jinsi ya kupiga simu. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba alimpakulia na app kadhaa bila kumuuliza: TikTok, YouTube, WhatsApp, hata Tinder. Baba alidhani hiyo ni programu ya kutafuta chakula cha jioni. Siku ya pili baba akasema, leo nitajifunza kutuma ujumbe kwenye WhatsApp. Akamwandikia mama yake ujumbe, habari ya jioni mama yangu. Akashangaa kuona simu ya mama ikitoa sauti msaa ting ting. Akapiga kelele, hii simu yangu inajibu yenyewe au kuna jini hapa? Kumbe alikuwa ametumia simu ya mama yake mwenyewe kujitumia ujumbe. Siku moja alijaribu kutumia kamera ya mbele kujipiga selfie. Aliposogelea kamera, simu ikamwonyesha uso wake, macho yamechoka, pua kubwa na nywele chache. Akasema, hii simu mbaya sana, hainipendezeshi hata kidogo. Akampigia Dogo Rasta, e bwana mdogo, kamera ya simu yako inanikaripia. Rasta akamjibu, baba, hiyo ni HD kamera. Baba akamwambia, acha kunitukana kijana, sema ukweli tu, ni laana hii simu. Kisha ikafika siku ya video call. Mwanaye alimwambia, baba, nitakupigia kwa video call. Baba akaweka simu mezani, akavaa shati lake la harusi, akapaka mafuta ya nazi kichwani, akaketi na mkeka na kusema, sasa niko tayari. Lakini alipokea simu akiwa ameiweka kamera ikitazama dari. Mwanaye akauliza, baba uko wapi? Baba akajibu, nipo hapa, unaniona? Mwanaye akasema, naona paa la nyumba. Baba akainama ndani ya kamera, sura yake ikachukua skrini nzima. Mwanaye akacheka sana, akasema, baba unanikumbusha sinema ya Godzilla. Siku ya mwisho kabisa, baba aliingia kwenye WhatsApp group la familia yetu Forever. Akakosea kutuma picha, badala ya kutuma picha ya chakula, akatuma picha yake akiwa kavua shati na kushika jembe. Kaka yake akaandika, baba usitupigie picha za mazoezi, tupo kazini huku. Baba akajibu, hii ni picha ya uzalendo. Tangu siku hiyo, simu ya kisasa iliwekwa kwenye kabati la nguo. Baba alisema, hii si simu, ni shetani mdogo anayeishi kwenye kioo. Na kila kijana kijijini alikuwa anaipenda hiyo story. Ilichukuliwa kama hadithi ya kitaifa ya jinsi teknolojia ilivyomshinda mzee Nyondo, lakini kwa vicheko vingi na upendo mwingi.